Na alipokuwa ananiingilia mikono yangu alikuwa kainini kanibamiza hivi. Kwa hiyo akawa ananiingilia kwa chini. Yaani kiukweli nilipitia maumivu makubwa sana.
Na labda kipindi anakuingilia alitumia kilainishi chochote au alikuwa anaenda kavuka?
Hapana kutumia chochote.
Jamani.
Yaani alikuwa anaingia, yaani kaniingilia kwa kweli nimeona ni akupaka chochote sijui hivi. Yaani yeye kama yeye. Sikumuona labda kushika labda mafuta, hapana. Aliniingilia vile yaani vile vile kavu kavu.
Narudia tena tu peke yangu.
Kwa yule baba akawa anatumia nguvu, nainuka, ananilegesha, ananibana hivi mikono huku kwa nyuma. Yaani nilikuwa natumia nguvu sana kuinuka, lakini alikuwa ananishinda nguvu kwa sababu yeye alikuwa ni mtu mzima.
Sasa.
Kwa hiyo alikuwa ana nguvu, yaani ana nguvu nyingi sana kuliko mimi. Yule mbaba aliingia huko akiwa amevaa taulo. Wakati amevaa taulo nikamuuliza, baba, mbona umeingia chumbani kwangu? Akaniambia ninyamaze.
Ndio.
Baada ya kuniambia ninyamaze, akafunga mlango. Baada ya kufunga mlango akanisogelea kitandani. Aliponisogelea kitandani, yaani alinisogelea sana na akaweza kupitisha mkono wake nyuma mabega na akanichukua akanilaza kwenye kifua chake. Nilikuwa sina jinsi, itabidi tu nikubali kwa sababu mlango alikuwa kashaufunga.
Okay, bwana, kwa hiyo umesema siku hiyo sasa umekaa chumbani, unajitoa kucha. Ikawaje?
Wakati najitoa kucha, yule mbaba aliingia huko akiwa amevaa taulo. Wakati amevaa taulo nikamuuliza, baba, mbona umeingia chumbani kwangu? Akaniambia ninyamaze.
Ndio.
Baada ya kuniambia ninyamaze, akafunga mlango. Baada ya kufunga mlango akanisogelea kitandani. Aliponisogelea kitandani, yaani alinisogelea sana na akaweza kupitisha mkono wake nyuma mabega na akanichukua akanilaza kwenye kifua chake. Nilikuwa sina jinsi, itabidi tu nikubali kwa sababu mlango alikuwa kashaufunga tayari.
Funguo hapo katupa hapo chini ya uvungu wa kitanda au imekuwa?
Nahisi funguo sijui alikuwa nayo ameshika kama hivyo, nahisi ni alishika.
Ndio.
Kwa yule mbaba akawa ananiambia leo itabidi unipe penzi lako. Baada
Kwa mara ya kwanza.
kwa mara ya kwanza mimi nikamwambia, je, baba, kwa nini unataka kunifanyia kitendo kama hiki? Akaniambia ni iwe isiwe, leo itabidi unipe penzi lako. Naomba na hii na hiki kitu kiwe siri baina yangu mimi na wewe. Mimi nikamwambia baba, siwezi kufanya hivyo.
Ndio.
Baada ya kuniona vile ninavyompinga, akaanza kutumia nguvu sasa.
Ina maana hapo akaanza sasa ndo kukuvua nguo za kilazima.
Mimi
Na ulikuwa labda umevaaje vaaje humo ndani sasa?
nilikuwa nimevaa singlet na bukta tu.
Ina maana hapo sasa tuna ulivyo hivi kigoli chuchu zilikuwa bado konzi kabisa.
Yaani kifupi nilikuwa nashawishi.
Wapi wewe mwenyewe ulikuwa unashawishi unakiri?
Nilikuwa nashawishi sababu si unajua chumbani ukikaa mtu yaani mwanamke kama mwanamke sasa yaani kuna mavazi unavaa, unajua kabisa chumba cha peke yako hakuna mtu.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa najiamini.
Kwamba leo natulia zangu tu peke yangu.
Kwa yule baba akawa anatumia nguvu, nainuka, ananilegesha, ananibana hivi mikono huku kwa nyuma. Yaani nilikuwa natumia nguvu sana kuinuka, lakini alikuwa ananishinda nguvu kwa sababu yeye alikuwa ni mtu mzima.
Sasa.
Kwa hiyo alikuwa ana nguvu, yaani ana nguvu nyingi sana kuliko mimi.
Ndio.
Kwa yule baba baada ya kufanya vile akaweza kunishusha bukta yangu ya chini.
Ndio.
Kushusha bukta yangu ya chini. Kwa hiyo nakumbuka nilivaa tu ni bukta tu ndani, sikuvaa kitu cha aina yoyote. Kwa hiyo alipoweza kutoa hivi nguo yangu ya chini, tu hapo hapo akaanza kuniingilia.
Ina maana alitoa bukta akakuta kitu tayari kipo hivi, kwa maana ndani hukuvaa kitu chochote wala chupi wala nini?
Ndiyo, sikuvaa chupi, yaani sikuvaa chochote zaidi ya ile bukta tu basi.
Ndio.
Kwa hiyo akaanza kuniingilia, na kuniingilia kwake ni alitumia nguvu sana. Na alipokuwa ananiingilia mikono yangu alikuwa kainini kanibamiza hivi. Kwa hiyo akawa ananiingilia kwa chini. Yaani kiukweli nilipitia maumivu makubwa sana.
Na labda kipindi anakuingilia alitumia kilainishi chochote au alikuwa anaenda kavuka?
Hapana kutumia chochote.
Jamani.
Yaani alikuwa anaingia, kaniingilia kwa kweli nimeona ni akupaka chochote sijui hivi. Yaani yeye kama yeye. Sikumuona labda kushika labda mafuta, hapana. Aliniingilia vile yani vile vile kavu kavu.
Narudia tena, wanaume ni mbwa, tena narudia ni mbwa kweli kweli. Kwa hilo zee kweli ni mbwa. Na hapo unaambia kwamba ilikuwa linanuka mwili, kinywa kilikuwa kinatoa harufu sana.
Ndiyo, kilikuwa kinatoa harufu.
Hajapiga mswaki.
Yaani nahisi alikula alafu alisahau kupiga mswaki. Kwa hiyo mdomo wake ulikuwa unatoa harufu yani kali. Hapo akawa ananibusubusu humu shingoni, mdomoni, masikioni, yaani sehemu zote za mwili wangu, mara kifuani.
Ndio.
Alikuwa ananipapasa papasa. Sasa nikasema labda nipige kelele naweza nikapata msaada. Nikawa yani napiga kelele, akaweza yaani kuchukua mkono wake na kuniziba mdomoni.
Hapo akakuziba hiyo mara kwanza na mkono wake sasa.
Kaniziba mara kwanza na mkono wake.
Wengine tunasikia wao wana tabia moja mabosi, kipindi anamuingilia binti akiona anapiga kelele, anachukua nguo yake ya ndani kama ni chupi anamlisha mdomoni. Wewe hakufanya hivyo labda kuchukua bukta.
Hapana kufanya hivyo, yeye alitumia tu mkono akaniziba. Na baada ya hapo akaniambia hivi, endapo nitaendelea kupiga makelele atanifanya kitu kibaya zaidi ya hiki anachonifanyia.
Hapo anaendelea kukufanya na anaenjoy.
Kabisa yani nahisi alikuwa anafurahia, ni kama alikuwa anasherehekea.
Anasherehekea sasa, maana aliyeweza kuvunja usichana wako.
Yeye ndio aliweza kuvunja usichana wangu. Kwa hiyo alitumia nguvu kiasi ya kwamba mpaka nikaa napitia, yani nasikia maumivu makali, ni kama vile mtu ananichana au anatanua kitu, yani kama anikivuta.
Anaachanisha vitu viwili. Jinsi maumivu ulivyoyapata.
Yani kama nasikia maumivu makubwa sana. Sasa vile kupiga kelele nilikuwa naona nashindwa, nikabaki tu nalia. Sikuweza kufanya chochote, nilikuwa tu nalia, machozi tu yananitoka yenyewe. Baada ya kumaliza haja yake, akaniambia nisiweze kumwambia mtu aina yoyote, la sivyo ataniua au atanifanyia kitu kibaya.
Ndio. Yaani hapo usimwambie mtu yoyote, hapo tayari yeye kashamaliza sasa.
Kashamaliza tayari.
Na ulijuaje sasa kamaliza na wewe hujaifanya kabisa?
Yaani alivyotoka, yani alitoka mwili mzima. Kwa hiyo mimi nikaa tu nimekaa hivi, yani nimezubaa. Baada ya kuona ametoka nikachukua shuka na kujiziba huku juu.
Kaficha sasa, unaona mbona sasa kashaharibu bustani ya Eden.
Kwa hiyo nikachukua zangu shuka nikajiziba huku juu, yani nikaa tu nalia.
Ina maana hakuja kipindi sasa alikuwa anapapasa papasa na sehemu nyingine kipindi mnafanya.
Alikuwa amepapasa sehemu zote za mwili wangu.
Na wewe sasa hapo hisia zilipanda au hazikupanda kabisa?
Hapana, yani nilikuwa nasikia maumivu.
Maumivu tu makali.
Nilikuwa nasikia tu maumivu makali siku.
Kwa hiyo tunarudi tena kwenye kauli yetu ile ile, kwa sababu alikusababishia maumivu, wanaume wote ni mbwa.
Yaani yeye sio ni mbwa tu bali ni shetani mkubwa.
Kwa hiyo hapo sasa, hapo akawa ameshamaliza sasa.
Kamaliza, alipomaliza vile wakati nachukua shuka ndo akaniambia kwamba nisimwambie mke wake wala nisimwambie mtu aina yoyote. Baada ya hapo akaniambia nichukue yale mashuka nikafue. Haya.
Na mashuka alikuwa ameloa chapa chapa sasa.
Yaani wakati najiangalia hivi chini nimeona mashuka yametapakaa damu. Kwa hiyo nikaa tu nalia tu najiangalia damu zinanitoka vile.
Nasikitika sana na kuonea huruma. Sasa hapo sasa hukumkumbuka labda mama kwamba mama ndo ameniagiza nije kufanya kazi Bongo Dar es Salaam. Naona anachokipata.
Nilimkumbuka sana mama yangu. Nilimkumbuka sana mama yangu. Na nikaa yani najutia hata kuja. Kama laiti ningelijua ile itanitokea nisingeweza kuja kufanya kazi. Kwa hiyo baada ya hapo nikachukua mashuka, nikaenda kufua, nikaenda kufua nikayaanika, nikaoga, nilivooga nikaingia zangu chumbani. Hiyo siku sikuwa na hamu hata ya kuangalia TV. Nikaa tu nipo zangu chumbani.
Yeye hapo sasa ulimkuta sebleni labda ametunisha kifua lake lenye madevu au ulifanya?
Yeye alikuwa tu amekaa zake sebuleni na akiniona ananichekea huku anaangalia TV.
Ana enjoy kwamba leo nimefanikisha. Wewe kimoyo moyo unatukana sasa.
Yes. Yaani nilikuwa natamani hata nichukue kitu nimbamize nacho kichwani.
Kwa sababu unasikilizia tu maumivu makali ya kuchanika chanika.
Yaani nilikuwa nasikia maumivu kiasi cha kwamba hata tembea yangu ilikuwa ya shida.
Ah, ina maana ndo pale ulibadilisha hata staili ya kutembea. Sasa bosi alivyorudi akugundua la.
Bosi yaani aliniona yaani nipo tofauti na siku nyingine, yaani siku zote. Kwa hiyo akawa ananiuliza mbona upo hivyo, nikamwambia najisikia vibaya, kichwa kinaniuma.
Mm.
Akaniambia umemeza dawa? Nikamwambia hapana, sijameza. Kwa hiyo akanipa Panadol nikameza. Akaniambia kwamba ukijisikia vibaya twende hospitali. Mimi nikamwambia hakuna haja ya kwenda hospitali, natumaini kesho nitakuwa tu sawa.
Mm.
Akaniambia basi lala. Nikalala. Nakumbuka nililala, then wao walikuwa zao sebuleni.
Mm. Ndio.
Asubuhi yake, yani ili kuficha kama kuna kitu kilinitokea, nikawa yani nafanya kazi yani kwa kusuasua, ipokuwa nilikuwa yani napitia maumivu,
Mm. Ah, ili asigundue.
ila asije akagundua chochote.
Ndio.
Kwa hiyo kama kawaida yake yule mama alikuwa anatoka ananiacha na yule mbaba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yule mbaba akawa ananiambia kwa sababu tayari nishavunja usichana wako, itabidi tuendelee kufanya.
Kwamba kila siku tu muwe mnafanya.
Mimadi akaniambia eti tuendelee kufanya ilimradi eti nizoee.
Mm. Ndio. Kwa hiyo kila siku mkawa sasa mnafanya.
Kila siku nikawa naingia ndani kama vile mke wake hayupo, ananiingilia.
Mm. Kwa hiyo mke tu akiwa siku hiyo hayupo anakuingia. Si usiku si mchana.
Alikuwa mara nyingi yule mama alikuwa anatoka asubuhi anarudi usiku, na yeye alikuwa labda akitoka anarudi zake mchana.
Mm. Ah. Kwa hiyo akawa anaingia, kwa hiyo akija akikuingilia mchana. Je, kwa usiku alikuwa labda atoroki kwa mke wake?
Hapana, usiku alikuwa atoroke.
Kwa hiyo ni mchana tu.
Yaani yeye ni mchana wakati mke wake hayupo.
Kwa hiyo baadaye ukaanza sasa kuzoea.
Nikaanza yani kuzoea. Mwishoni yaani ikanibidi tu yani nikubaliane na hali basi.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa tu nimezoea, hivyo akihitaji nampatia. Yaani mpaka yaani ikafika kipindi kwamba nikawa simuogopi tena.
Kwa hiyo nawe sasa ukaanza kulizoea penzi sasa, naye mauno ukaanza kuyashusha sasa.
Hamna, sio sana kwa sababu nilikuwa sio mjuzi.
Lakini kidogo kidogo mauno ulianza kuyashusha.
Kwa kweli hapana, sikuweza kujua vitu yani vinavyofanyika.
Mm. Ah.
Kwa hiyo yani nilikuwa hivyo vitu mimi nafanya vile anavyoniweka basi.
Ah, kwamba vile alivyokuwa anakufanya ndio ulikuwa nawe unafanya hivyo hivyo.
Yaani anavyoniweka vile vile na mimi nilikuwa nakaa hivyo hivyo.
Ndio. Sawa, ehe.
Sasa kuna siku ambayo tukawa tumekaa, akaniambia bwana tuondoke.
Mm.
Kazi akaniambia tuondoke, nakumbuka usiku tukaingia zetu ndani.
Mm.
Kwa tunaingia
Mfanye tena sasa, mnafanya kwa mara nyingine.
mara nyingine tena.
Mhm.
Baada ya kuingia ndani, kaa tupo yani tunaanza zile process za kwanza yani.
Mm. Kufanya.